MorningChillsSports.
Yes, tuko tuingia ndani ya MorningChillsSports pale na kikosi kizima hapa hivi. Hii ni kikosi gani? Oh, niko na ni kamba kama hii ni security, kwa sababu hii nduru inataka kutoka hii side.
Mimi hapa na Yanga tu. We are just waiting.
So
Give them the first chance to speak. We will respond back.
priority. Wacha kwanza, karibu bro.
Introduction.
Uko fiti?
Asante. Niko best.
Last time tulionana ilikuwa ni before.
Before.
Everything is good?
Everything is good.
Celebrations?
Hata hatujaanza. Hatujaanza.
Uh-huh.
Bado mambo imechemuka.
Yeah, but before hata tuendelee, kuna anthem hapa nataka unichezee.
Uh-huh. Very nice.
Yeah.
Siwezi cheza anthem ya Chelsea, bro.
Ah, we nini? Hii ni anthem ya the whole month, so you have to no, lazima
No. No.
We
ukubali.
No.
producer, wacha tuulize producer, was that anthem ulipitia ama hujapitia?
Sijapitia.
Thank you. Kama programa umeikubali? Kama programa hajakubali na producer hajakubali.
Lakini
Ingekuwa ni speech, celebration speech tungecheza, bro.
no, no, no.
Yeah.
For peace to reign, for the show kuendelea hapa, ili tuendelee hapa, you have
No, it's not a matter. Which show? Utaandamana?
Because
to play this.
Utaandamana?
Mwambie not only London is blue, the whole world now.
yeah.
Producer amesema hakupewa hiyo information before, prior.
Nasemaje? Nasemaje?
Kwani niulize, kwani mnataka kuwa occupy studio?
Yeah, we have to. You have to.
Producer. Producer.
You have to. This is an anthem.
There is no way, bro.
This is,
Yeah.
There is no way.
listen.
How can we gotta play a Chelsea anthem?
Or we cannot play something that, bro, tutafungwa.
Because
You are the host.
ligi, unajua hata Liverpool walibeba hapa na
Hatukucheza.
That was
hatukuwachezea, you know?
Hakuna mashabiki wa
Liverpool.
Hata PSG
Liverpool hapa.
Because hata pia hatukuwachezea.
hatukucheza.
Why Chelsea? Why? Ama convince me why I should play.
Convince us.
Why?
Because this is a thing. This is an anthem that is going to reign for 4 years. Do you know what 4 years can do to your life?
Bas.
Bro.
Wait, we'll play it the last 4 years.
Hebu tuendelee.
Ah, ah.
Because you cannot play this anthem.
We atuendelee.
We cannot play this anthem.
You cannot control us.
We atuendelee.
And you know one thing is, yeah, I'm the controller of budget.
Eh.
Thank you.
But
Thank you, mister. I respect you. Nana, msimamo wako.
Tena nao
hapa
Kama msimamo wako na heshimu.
Because unajua
washaamua.
kwanza pia mimi, I'm from London, and
Thank you.
You are not from you,
I'm your rival and I'm giving you first opportunity. Kwanza nyinyi mseme chenye mtasema na time inaenda. Oh, we are almost 20 minutes out.
Deka deka.
So anthem,
Don't betray us.
okay.
I can't.
Don't betray us.
Okay.
But nikiangalia hiyo jersey inaweza change.
Kama
I can change because of that jersey.
Don't betray us.
if you want us to discuss something today, you have to play this anthem.
We trust you. If you don't want to discuss,
I think just, you know,
Rather, you'll just kama utaki, you can just let us
How many minutes? Anthem yako ni ya minutes ngapi?
walk out.
you can walk out.
walk out. Walk out.
You can walk out.
Yako ni ya minutes ngapi?
Walk out.
Actually, hata the
That will be the most happiest thing for me.
I siwezi cheza anthem ya Chelsea, bro. Genuinely.
Nani amesema ni anthem ya Chelsea? Wewe?
Nini, explain.
Kama si anthem ya club.
Ah.
Seriously, on a serious business.
Yeah.
Unajua kwanza wewe mic yako nimezima kitambo. Ni kelele umekuwa ukipiga hapa.
Mimi nitawazimia.
So, tuendelee ni Chelsea, anything on Chelsea mtuambie transfer. Mnaweza tuambie transfer, mtuambie kikombe ufunguo nani ako nayo, kikombe
Blue ameshinda. Lakini hatuchezi.
Ufunguo ni captain.
hao pesa ni ngapi mmeshinda, and then we continue.
Thank you.
Tuko na Adrian Kibet ako huko Celtic.
No.
We have important thing to
Celta Vigo.
No, we are not talking.
Wajua not only Chelsea wameshinda Club World Cup, but kuna a lot of benefits zenye zimekuja na the Club World Cup.
Yeah, yes.
Benefit ya kwanza, tutakuwa tunaweza kusign any player from now henceforth kwa sababu pesa iko, ushawishi uko, yani we have everything to attract any player from any destination kuja katika club yetu. Second, tutakuwa na badge pale for 4 years. Tutakuwa na badge ya golden, unaona, for 4 good years.
Yes.
Thirdly, kuna zile nini zilikuwa tumewekewa zile za FIFA, zile restrictions tulikuwa tumekaziwa kaziwa, zote sasa zimekuwa uplifted kwa sababu we are the Club World Cup champions. Sisi ndo the reigning, the first, unaona. So we have a lot of privileges, pesa iko.
Maasidi, maadui, the opponents, mjitayarishe.
Naya, sawa.
Yeah.
Tutapatana kwa ligi.
Mimi, okay. Before hata niongee, I wish and I want you guys to issue me a public apology. Mulisema tutapigwa. Producer alisema within 10 minutes PSG will be 2-0 up within 10 minutes.
Where is the evidence?
No.
Ziko, ushahidi huko, video ziko.
Ziko. In fact, video iko pale kwa ile simu ya anaitwaje?
Yeah.
Cameraman. Cameraman. I want an apology, bwana producer, before tuendelee.
Yeah.
Apologies
A public apology. Mahali msikilizaji pia nasikia.
Sema nisameheni mashabiki wa Chelsea.
I will do no justice to Arsenal.
No.
Not apologize, my brother.
Before tuendelee.
Tuta apologize grao next season.
I think kwa sababu
A public apology.
Tuta apologize.
ya muda pale, naona muda unatupia kisogo. Mi mwenyewe personally, nani, the chances ya Chelsea kubeba, as a fan, as a journalist, nilidhani chances za Chelsea za kubeba, the World Cup champions. Si unataka apology? Ndio hii nakupea. Ilikuwa ni mimi mwenyewe ni sikudhani kama mnaweza kubeba, so congratulations to Chelsea manze. London wameturepresent because the last time tulisema Enrique alikuwa amesema, alikuwa ameanza kutuita Farmers League si kitambo sana after amepiga Manchester City na Arsenal na Aston Villa.
Na Aston Villa.
Alisema wamekuwa wakituita si League One, Farmers League, but maybe they are the So I think Chelsea made us proud.
Farmers League. Yeah. Nimefurahi sana
Producer.
Sasa utaendelea.
kusikia hilo.
Producer.
Time, time, time guys, time, masaa.
Nimefurahi sana.
Si tumemaliza issue na Chelsea.
Hatujamaliza.
Ah, we, tunafaa tuendelee.
Hii show, it is about Chelsea.
We have our team training for CHAN.
Umeona uki
Nimeona nikinyamaza they will control us here.
Nyamaza.
We have our team, we are playing for CHAN. Bro, wacha kuzima mic ya kampuni. Unajua programa nani? Okay. Utapelekwa kwa show usiku. So ya saa 6.
Ah, rumba.
Room. So we have our team that is preparing for CHAN currently, and we are focusing sana kwa masuala ya CHAN. Jana tuliona Waziri Murkomen, yesterday he was speaking na akazungumzia masuala ya interior security and so on. Akazungumzia masuala ya security sana haswa hapa nyumbani, na akazungumzia pia issue na kuweka security cameras more and more, na akasema si hata tu kwa uwanja, itawekwa nje ya uwanja pia barabarani, na pia akazungumzia airport, in which we talked about it Saturday, na pia which I think it would be the best thing for us. Na kumbuka kwamba visa sahii kutravel Kenya within that big, hapa kwa CHAN itakuwa free of charge, so meaning watu wengi wata access kuweza kufika Kenya, but unfortunately due to that wamesema kwamba itakuwa too easily like vile utafikiria pale.
Except two countries, Somalia and Liberia, if I'm not wrong.
Gana gani?
Yeah.
Ambao hatakuwa naruhusiwa due to pia there's some issues na wao. So we are waiting to see preparation pale. Sahii jana Msonya amezungumza, amesema kwamba by this week ticketing tutakuwa tumemaliza issue now, juu itakuwa ni website pale. Na pia kuna watu wengi nimeona wakiteta wakizungumza, bwana tujiona banners and so on. Hiyo si kazi ya LOC, hiyo ni kazi ya CAF. Sasa na this week CAF will be, watakuwa na dunda hapa nyumbani kuanza kuzi branding and so on, na tutakuwa tunajua ni radio gani, TV gani watapata hizi rights za kuonyesha. But ticket tulishaambiwa ni bei ngapi. Kila nchi iko na price yake, so you are allowed to do whatever price mtataka, because hiyo pesa haiendi kwa CAF, hiyo pesa inabaki kwa nchi pale. Na pia wanabiashara, kama wewe ni mtu wa jezi, this is the time, tafuta jezi za hizi teams, not only Kenya, because pia hizi teams zitakuwa na nini zao, tafuta team, lakini za Kenya ningetamani sana ziwe pale zinauzwa kwa wingi saa hii. This is the time. Pia I think price, federation kidogo ishushe price tuwe
Ishukishe because nadhani jazi za Kenya the most expensive jerseys.
ya zishushwe jazi bei yao, because shida ni kwamba hawajatengeneza replica, so they need to have tuwe na ile affordable yenye kila Mkenya. Mimi ningetamani sana ile stadium siku yenye Harambee Stars inavaa white tuko pale, siku inavaa red tuko pale, zinavaa green, we are there.
Mi nikiongelea hiyo story ya Murkomen jana, wajua niliona video jamaa alikuwa yapiga penalty, eh.
Penalty.
Ikanikumbusha like Tafuta pesa kijana, pesa ni kila kitu, kwa sababu that penalty was soft, but ushaigundua like kila mtu mwenye huwa ana pesa akipiga penalty huwa haishikwi, huwa goalkeeper kuna venye hiyo
Yeah.
But
so
Hata hey, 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 don't, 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 hey, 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 oh, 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 hey,
Murkomen is a good player, by the way. You people don't know. He's a good player. Striker number 1 akiwa Bunge FC, by the way.
hata kama ni good player, lakini ukiacha football pia na huwa inakuacha.
hey. Mimi nakataa, hata si good player.
Wacha na issue. Live,
Si good player.
Si ushaimwona akicheza?
Nishaimwona akicheza.
Lini?
Ukiparticipate kwa co-curriculum activities, ukipewa certificate of participation.
But he was player, by the way. Wabunge FC na not just nini, he was the captain, my friend.
Wewe ni nani ulitumanga hizo fields za pale EL, East African Games?
Eh?
Nani
Hiyo time alikuwa ashatoka kwa Senate.
But wewe mbona unamtetea?
Eh. Because I've seen him. Go and check the clips hata jana kipepeta bwana.
For me,
Jamaa alikuwa na mpepeto.
kupepeta si
We know we have some between tuko na issues outside the football, there are some
Pepeta ni kucheza na gravity tu kidogo ta ta.
but I think And rugby, nilikuwa nadhani utaongelea pia rugby kabisa.
issues, but he's a very good player, by the way. Oh, guys, there's a problem in the rugby pia. The circuits inaweza kosekana kufanyika, the 7 circuits. Remember we have different circuits. One of them yenye tunahostinga hapa inajitaje the other circuit?
Iko July, iliko
Doomfo inajitangaje the name? Mbona umesahau wewe? Na wewe ndio kazi yako kukumbuka.
nimesahau. Nimesahau.
Okay. So kuna circuit huwa inachezwa karibu different counties, one of them Mombasa being the one, but unfortunately tunaweza kosa juu hata I give you the hint because there's watu wameanza kustrike wakisema kwamba watu wa boycott KRU because KRU imesemekana kwamba kuna match scandal pale, wizi, pesa zimeweza kuibwa na nobody is answerable to it. Na KRU ilikuwa inafaa itoe press yake karibu tarehe 2, hawakutoa. Tarehe 7 hawakutoa. They have been like wanatoroka hiyo mambo. So na remember hii ni baada ya nini Shasha kuweza kutolewa ama kujiondoa sasa rasmi, kwa sababu walikuwa wameanza kumpeleka mbio pressure na kujiondoa pale, wakachagua new chair, lakini KRU bado ijiweka wazi kuhusiana na masuala ya pesa na jinsi. So watu wameanza kusema kwamba we must boycott. Na pia unajua bahati mbaya, bad thing ni kwamba Tovi, most of the teams zinahusika ni zile timu kubwa kubwa za kina Kabras, wakina Menengai ndio pia wanahusika kwa hiyo corruption.
Menengai.
So hizi timu zingine zimekataa, zimesema no, we cannot continue like this, we must boycott this, and we are waiting to see what will happen. It can affect 7 circuits, but let us wait and see.
Mimi nadhani niliongelea mambo ya the same issue, by the way, kwa 001 Viwanjani almost like 2 weeks ago, nikasema kwamba for us ama for the rugby kuendelea kutake part ama kusonga mbele, they should disband the whole nini union
Yeah. Yeah. Board.
KRU.
ya KRU, wa come up na management mpya, leadership, kila kitu.
And then our team iko in Uganda. There's been a tournament pale.
Simbas.
Tumeona tuliweza kupiga Uganda properly, but kuna ka team jana kametufanya mbaya sana, and nilisikia captain akisema they have learned a lot from the team, but hizi ndo zile tournament Kenya tulikuwanga tuna zilikuwa ni warm up tournaments kwetu, yani in some of the tournaments zenye tulikuwa tukienda tunachukua ushindi pale.
Tovi, Simbas, I think tuli sideline Simbas sana. Wakati Kenya Sevens ilikuwa inapanda, we forgot about the Simbas. And alafu pia ukiangalia Simbas wakati waliita call up, kuna watu ambao hata kuwa kwa training. Remember training za Simbas zimefanyika kule South Africa, ndio walikuwa wanafanyia training zao. So tuli sideline Simbas tukasahau kwamba Simbas pia is part and parcel of our team. That's why unaona Simbas sasa ime reduce in terms of their performance inside, in terms of what. So there's a lot to be talked and to be checked on the issue of Simbas katika football yetu. Kasi hivyo we are going to be where we were again. Na kumbuka kwamba msimu ujao tutacheza kwa HISBC.
Yeah.
Unaona?
Yeah, tubaki hapa Kenya ama tuende majuu? Kokote.
Yaani unajua, yani I think Chelsea imefanya vizuri kuwin hii. Naona mpaka sura ya my brother inakaa ama ni mimi bro, ama ni mapenzi,
Ni pesa, ni pesa.
Nimemwambia newsroom.
ni pesa, yani nini
Pesa
Si
bro?
utas.
pesa.
Hata Grand Chico ametoa mask bana.
Watalipa rent ya Fulham.
Yani timu inaweza fanya ufiche sura, my brother.
Pesa utas.
Nilisema watalipa rent ya Fulham, sasa wako nayo.
Ni pesa, ni pesa, pesa imekuwa nyingi. Katika tukibaki hapa Kenya tunaona Shabana wanaonyesha interest kwa Ulinzi Star defender Amaton Samunya. Yeah.
Shabana wanafanya signings, let us wait and see.
Yeah.
But wasifanye signings, me I think they need to do signings according to the depth, the way they feel like. Wasifanye tu signing because they want big stars. Unajua kuna wakati Police FC ilifanya hivyo na ikawa affect. But when you sign, sign to where you feel like you don't have these players, na pia kama ni kununua backup yake, lakini usisign because you want just to have these big stars in your name pale. But I hope Shabana msimu huu alijaribu. I hope next season we see Shabana nayo inapigania the trophy, not pigania nafasi ya pili, tatu, nne, the trophy.
Yeah.
Yeah, Shabana actually imekuwa one of the teams hapa kwa hii window ambao wamekuwa wakimove, by the way. Na feel kwamba wameangalia venye Chelsea wamekuwa wakifanya in the recent years.
Sawa.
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 Haina shida.
Haina shida, sawa.
It's okay.
Sawa.
Hamtopumua for 4 years.
Yeah.
Sawa.
Na
It's okay.
Sawa.
wameamua kucopy ile model, so na wish all the best, by the way, for the upcoming season.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na hope kwamba watacontend ligi ama pia wajaribu sana pia watoke na hata something.
Yeah. Yeah, and me personally nadhani kama kuna zile promising team in Kenya, nadhani kama we ni fan ndo umeanza kusupport the Kenyan football, kama ndo unataka kuchagua team, nadhani Shabana is so appealing, yani ni amongst the young teams zenye ziko na ufuasi mkubwa. Sisi yeah, Shabana.
Umesema young team
Yani ni sisi wamerudi wamepanda.
Young in terms of squad.
in terms of squad, yeah.
Yeah.
Kama Chelsea.
You know, siwezi kubali uende, siwezi taka uende generational clubs zenye zimejaa shida.
Every time is Chelsea, Chelsea. Haya, tuendelee.
Yeah, mi kwa upande wangu I love to watch Shabana FC next season venye watakuwa wakicheza.
Yeah.
But wewe ni wa Bandari, si ndio?
Mi ni wa Bandari kwa sababu ya home hapa, swaelewa tena.
Oh, unashabiki tu Bandari kwa sababu ni ya home.
Homeboys. Si ukiangalia, hata ukiangalia mahali kwingi sana, different areas
Wewe mbona unashabikia Gor Mahia?
I'm a fan of Gor Mahia.
Mi kwa sababu ya, oh, actually yeah,
That cannot be a reason.
Yeah, the way you can't ask me why nashabikia Manchester because I'm a fan of Manchester.
No, that is the huwezi sema eti kwa sababu unashabikia Manchester kwa sababu wewe ni fan wa Gor.
The same thing, I'm nashabikia Gor.
Sasa how?
Yeah.
Mbona mie mniulizi
Zi kuna
Wewe
why I support Chelsea?
lazima in every club yenye utakuwa una support, lazima kuna reason, ka
And Gor is successful.
Yes.
reason behind for you to support that club.
I do success. It is because these clubs are successful. Tuendelee.
Maybe ni uncle yako alikuintroduce somehow, si ndio? Inaweza kuwa hivyo. For me Bandari,
By the way, my family, no one is supporting Gor. Tuendelee.
okay, for me I'm supporting Bandari because ni timu ya home, unaona, napenda kusupport kwa sababu ni hapa hapa, naweza nikaenda nikawatch match zake, japo sijakuwa nikiziwatch, siwezi danganya, japo sijakuwa nikiziwatch, but kwa sababu ya pesa, hela, tunaweza sema hela
Bandari. Thank you for that. You have really saved yourself.
Mia bro.
na time, unaona.
Mia tu, si ndio Toby?
Mia tu.
Yeah, but coming next season inshallah,
Yeah.
Zote.
yeah, I'll be start to attending the matches.
Tutakuwa tunamchukua, si ndio?
Inshallah tutakuwa tunaenda to watch.
Sawa.
Producer, tuko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Mbona muongelei transfers bro? Transfers zimejaa, team
Transfer, yeah.
Celta Vigo.
zinachukua ma players.
Kibet jamani.
Sini tukiongea
Ya Kibet kwanza, wewe umeenda Arsenal, Victor.
Kibet
Let us talk about Kibet, my friend.
Yeah.
tushaongele.
Huyu hakuwa jana, wacha aongelee Kibet.
Oh.
Si mliongelea jana.
Ongelea bila tumeongelea Chelsea na tuliongelea jana.
Si mliongelea. Mimi mambo yalipita yashapita.
Mbona ya Chelsea hakupita? But then anafaa kuwa na anakuwa announced today.
Ya Chelsea anaenda 4 years.
We are waiting for that. Unajua jana tulikuwa tunasema ni za ndani, but again on the issue of the fee bado ni kitu ambapo wanasema wajaweka open, but kuna vile inasemekana kwamba the more atakuwa anacheza pale ile timu yake itakuwa inapata ka some of the dockets from that team, but we are waiting. Sasa ashaekwa kwa, ukiangalia ile app ya SofaScore ishaeka yeye kama member wa lile team ya Celta Vigo. So it's just we are waiting for the announcement and yani unveiling yake ambapo inaweza fanyika leo. Na but ataanza kwa nini kwanza academy for one this season, then ndo next season atapandishwa. Hiyo ni sheria imeshainiwa, so si ati kwamba ataka academy, no, ni kwamba akae tu hii msimu peke yake, then next season we are waiting.
Yeah.
But all of us, not all of us, me I told you from yesterday, I'm a fan of Celta Vigo.
Yeah, congratulations to him. Hakuna furaha kama kwenda majuu kucheza mpira kwa sababu kule one thing unapata exposure, utapata unalipwa fiti, like ni furaha tu kwake, au sio?
Exposure.
Kwenye issue nyingine Konate, Defender wa Liverpool alikuwa anataka kwenda Real Madrid, ameng'ang'ania kwenda Real Madrid, lakini Real Madrid wanaona wanataka kumsign free
Yeah.
But Real Madrid is that I'm a fan of Real Madrid, but sipendingi beef.
2026 kwa sababu wako na hiyo tendency, wanapenda kungoja vya bure.
Yani the tendency sana.
Wanataka
Kwanza wakijua wewe ndio unataka.
kwa sababu jamaa wanataka kumsubiri, amebakisha contract yake ni ya mwaka mmoja yenye imebaki pale Liverpool. Liverpool imekuwa iking'ang'ana asaini aweze kusaini mkataba mwingine ya aweze kuongeza, lakini Konate amesema he only wants Real Madrid.
Extension.
Pia hapo kwa Real, by the way, kuna rumors nimeona, lakini nitakuwa nikifuatilia nione kama ni za ukweli ama nimeona kwamba kuna probability pia ule Vinicius Junior, ule winga wao, pia anataka pia ku run down contract yake, then ikiisha in two, sijui 2 years, move for free. Yeah.
Yes, pia vile vile pia niliona the board ama management ya Real Madrid imepea Xabi Alonso all the control and the powers of the club na the team. Unajua kuna some of the players walikuwa wanapata special treatment, so wameamua yeye ndo anatake control. Akiamua leo player achezi, ndo hivyo, yani the decision is final.
Kiamua leo kunywa chai kwa canteen
Yeah, akisema leo, yeah, ndo hivyo.
But it is the same issue ili happen kwa PSG.
akunywe.
Yeah.
Ukiangalia ile season walitolewa Champions League, Enrique alisema kwamba kwa ile team kuna individuals ambao walifeel they are the say kwa team, ambapo alikuwa akimrefer ule Mbappe.
Yeah. Yes. Yeah.
But akasema from hii season yenye imeisha juzi kwamba yeye ndo atatake control, na umeona after ametake control, actually PSG wamewin a lot of trophies, a lot of matches. So na feel hiyo the fact that Real wamempa Alonso hiyo nini itakuwa better because ukiangalia ambitions zao kuwin Champions League ligi, they need mtu ambaye ana control team, ambaye si players.
Yeah. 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 Ana control, yeah. Si players, yeah.
Yeah.
Tukiwa tumebaki na dakika moja, una neno yako ya mwisho tukisign out.
Mi naweza sema yeah. Acha basi, acha nimalizie malizie. Brentford wameonyesha interest ya kumsign Omari Hutchinson kutoka klabu ya Ipswich ya
Ipswich
Ipswich, yeah.
wameonyesha hiyo interest. Alafu Makati ana expectiwa kuingia Eintracht pale Frankfurt, atakuwa pia iweza kusaini hiyo kwenye hiyo club.
Mbeumo, anything?
Bado
bado
Oh, sawa, sawa. Tumalizie.
bado jamaa they are on the case of signing that player, but nikawa hawataki, sijui hawana pesa.
hawana pesa.
Haya, muda ndio umetupa kisogo tu, tumalizie.
Thank you.
Mi nashukuru.
Tumalize.
Producer wako anataka sana umtajie sijui Gyökeres, sijui Mosquera.
Yeah, Gyökeres amejoin Arsenal.
Unajua kuna kitu sijafurahia.
Hajajoin bado, lakini
Unajua leo mmeleta ushabiki sana. What do you mean eti sijui Arsenal wamesign Gyökeres ama nini? Bro, usiseme vizuri bro.
Wanaweka very like light.
Wanaweka like it's a, bro, do you know unajua
okay. Tukiongea
Gyökeres.
tutakufanya useme stats za Gyökeres sahii for the whole competition.
as we speak, by the way, as we speak, no,
Unaweza sema stats za Gyökeres. You should put respect on that guy's name
Yeah.
Arsenal as of today, as of today Arsenal wamemsign Madueke na Mosquera.
as a footballer, yani kama mchezaji.
Gyökeres bado kuna small details ambazo wana negotiate.
Yeah, kuna small details pale. Yeah.
So wakimsign, mimi ni nani nipinge?
But kwa tunataka useme hivyo vile umesema sahi.
Mimi ni nani nipinge?
Yes.
Unaona next season farasi ni wangapi?
Thank you.
Wawili.
Watatu. Arsenal, Chelsea na Liverpool.
Arsenali, they
Yeah.
Haya.
wish.
Thank you very much watu wa Arsenal, Chelsea na Liverpool. Asanteni sana. Mimi ni Shojeo mwenye yani kipende Shoteno. PSG kambi. Tumebaki bado PSG hatutoki.
Tupatane kesho same time same place pale msikilizaji. Tutakuwa tunaingia madukani pale, tutakuwa tunakamalizia pale. Haya, sema.
Mimi ni Mongi Haron, ama ona Tuesday, ni Tuesday unaweza Paradise Campion.
Kwenda huko. Tutakuwa tunaenda tutakuwa tunamalizia pale, tuseme tupatane kesho same time same place. Hivi tumnaku.